Wazo letu la leo, chakalika, chakalika. Naomba turudie chakalika. Naomba turudie tena chakalika. Mwambie jirani yako aliye karibu nawe, mwambie chakalika. Tumesikia katika Injili, huyu si mwana wa seremala. Mathayo sura ya 13 mstari wa 55. Na unapochakalika, kazi unayoifanya inakupatia jina. Ndio maana mtu akiwa ni fundi, watu watamuita fundi. Mimi nafikiri hata Yosefu alipokuwa anapita walikuwa wanasema fundi. Ukiona mtu anauza maembe utasikia watu wanasema maembe. Si kwamba maembe wanamuita huyo muuza maembe. Yaani kazi inakupatia jina. Utasikia mtu anamuita mwalimu, daktari. Kazi inakupatia jina. Wakati mwingine mimi mtu akiniita Kamugisha huwa siitiki, lakini akisema Father Kamugisha nasema naam. Kuna kitu kinaanza. Nilipokuwa nasoma Rubya Seminary, waliomjua baba yangu waliniita jina la matani la baba yangu. Baba yangu ni fundi seremala. Kwa hiyo alikuwa anajulikana kama Shughuli. Kila alipokuwa amebeba ubao wanamuuliza mambo, anasema shughuli. Mnaendeleaje? Anasema shughuli. Likawa jina lake, anaitwa Shughuli. Hata sasa hivi hawajui jina lake la Mwikira, jina linalojulikana ni Mzee Shughuli, kwa sababu ya kufanya kazi. Kazi inakupatia jina. Kuna mtoto mmoja, kuna kijana alienda kuajiriwa, alikuwa anaomba kazi ya kulea watoto. Wakamuuliza, una uzoefu wa kazi ya kulea watoto? Akasema ndiyo, mimi nilikuwa mtoto miaka zaidi ya 17. Lakini uzoefu walikuwa wanasema sio uzoefu wa namna hiyo. Mtakatifu Yosefu alikuwa ni mchakalikaji, alikuwa ni fundi seremala, na alimfundisha Bwana wetu Yesu Kristu stadi hiyo ya kuwa fundi seremala. Alikuwa anajua kila aina ya ubao, hata kwa kuunusa angekwambia kwamba huu ni mninga, angekwambia huyu ni eucalyptus. Alikuwa ni fundi anayeipenda kazi yake, Mtakatifu Yosefu. Naomba tumpigie makofi makubwa Mtakatifu Yosefu, fundi seremala. Unajua katika maisha waga kuna mchezo wa kupeana viti, kupeana vijiti. Timu moja inakimbia, unampatia mwingine kijiti wa timu yako. Unaitwa mchezo wa kupeana vijiti. Na ndio ukiwa unafanya kazi fulani, wewe ni mwenyekiti, unapomaliza kipindi chako unampatia mwingine kijiti. Sasa tatizo waga ni pale ambapo mtu anakimbia lakini anadondoka kabla hajamfikia mwingine kumpatia kijiti. Kwa hiyo yule anatoka mbele, anakimbia, anaokota kijiti, anamaliza mbio za huyu, ndo anaanza kukimbia kumaliza mbio zake, anakuwa amechelewa.